Wakati mchezo unaendelea wa Simba Sports Club dhidi ya Ihefu pale Al Stade Mbarali mkoani Mbeya, tayari Simba Sports dakika ya 86 mshambuliaji wao hatari Jean Baleke akifunga bao la kwanza la kuongoza kwa upande wa Simba na kuwapa uongozi Simba Sports Club katika mchezo ambao ulionekana kuwa ni mgumu, lakini dakika za jioni Simba Sports Club wanapata goli la usawazishi. Hiyo ndio video ya goli yao, cross iliyopigwa na Israel Patrick Mwenda ikamgonga Pepe Ousmane Sakho na kumkuta Jean Baleke na akafunga hivyo. Kwa hiyo Simba Sports Club tayari wana asilimia kubwa kuondoka na alama tatu hapo Mbarali mkoani Mbeya kwenye mchezo dhidi ya Ihefu, mchezo wa ligi kuu. Simba wakiwa wamefunga Ihefu nje ndani katika michezo mitatu waliokutana katika msimu huu, Simba ameshinda michezo yote mitatu kwa idadi ya magoli 8 mpaka sasa. Mchezo wao wa kwanza kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba alishinda kwa bao 1-0, bao likifungwa na Pepe Ousmane Sakho. Lakini walipokutana katika mashindano ya FA, Simba alishinda magoli 5-1, magoli ambayo ikifungwa na Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza na Pepe Ousmane Sakho. Lakini pia leo kwenye uwanja wao wa nyumbani pale Mbarali mkoani Mbeya, tayari Jean Baleke amefunga bao la kwanza na kuwapa Simba uongozi katika mchezo huo. Simba tayari wakishashinda mchezo huu watajiandaa na mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo utachezwa tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mechi ambayo watu wengi wanaiona kama ni mechi yenye ushindani, namna ya alama, lakini pia namna wanavyokutana hawa watani wa jadi. Yanga wao watashuka kesho katika uwanja wa Chamazi Complex saa 1 kamili za usiku kuvaana na Kagera Sugar, mchezo ambao kama watafanikiwa kushinda wataendelea kujikusanyia alama nyingi za kukaa kwenye kilele cha ligi kuu na kujiwekea katika nafasi nzuri ya kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo Simba bado wanaendelea hapo Mbarali mkoani Mbeya kuzitafuta alama tatu, ingawa tayari wana asilimia kubwa ya kuondoka na alama tatu katika mchezo huo na kujiendea nafasi nyingine. Licha ya kikosi chake kubadilika na baadhi ya mashabiki kuona kama kikosi hakikuwa vizuri, lakini mwalimu ameanzisha wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha Simba katika michezo mingi ya ligi kuu ya Champions League pamoja na Azam Federation Cup. Leo ameanza kuwapa nafasi kuonesha kile ambacho walichokuwa nacho. Lakini pia kikosi cha Simba kilipata majeruhi katika michezo yake iliyocheza nyuma. Tukumbuke katika mchezo dhidi ya Raja Casablanca, Shomari Kapombe alipata majeruhi. Katika mchezo dhidi ya Ihefu, Inonga Baka alipata majeruhi na Salum Aishi Manula pia alipata majeruhi, na uliona wote walifanyiwa mabadiliko katika wakati mchezo unaendelea. Kwa hiyo bado hali zao hazijakaa sawa, lakini pia huenda kufuatana kwa michezo miwili mikubwa baina ya Yanga na Wydad Casablanca umepelekea kocha wa Simba kuamini kwamba anahitaji kutunza silaha zake wakina Clatous Chota Chama kwa ajili ya kuweza kuwatumia katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Yanga na Wydad Casablanca ambao inafuatana na Yanga ni tarehe 16 na Wydad tarehe 21 ama tarehe 22.